Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kutoka jijini Dodoma leo Novemba 2 mwaka 2022, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepokea na kuanza kujadili taarifa za kamati za kudumu za Bunge. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC kuhusu taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa hesabu zinazokaguliwa za serikali kuu, mashirika ya umma na kaguzi za ufanisi kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 30 mwaka 2021. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa kuhusu hesabu za serikali za mitaa zilizokaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 30 mwaka 2021 na kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji na Mitaji ya Umma kuhusu uwekezaji wa mitaji ya umma kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 30 mwaka 2021. Taarifa hizi zote zimeanza kujadiliwa na baadhi ya wabunge waliopata nafasi ya kuchangia, na taarifa hizi zitajadiliwa kwa siku tatu mfululizo.
Na niwapongeze wenye viti wa kamati zote tatu pamoja na wajumbe wao kwa kazi kubwa waliofanya kutuletea taarifa zilizosheheni uchambuzi wa kina juu ya mambo mbalimbali yanayohusu mustakabali mwema wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, nitaanzia pale alipoishia Mheshimiwa Simon Songe kuhusiana na KADCO kwa kumpa tu taarifa, kuweka taarifa sawa tu kwamba in fact KADCO, Mheshimiwa Spika, ilipokuwa inaingia mwaka 98 ile mwezi Julai wakati wanasaini mkataba, ilikuwa imeisha sajiliwa kama kampuni yenye maudhui yenye malengo ya kwenda kuendesha kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro miezi mitatu kabla. Lakini kwenye mkataba wake na serikali, taasisi hii ya KADCO, Mheshimiwa Spika, ilikuwa inapewa mkataba wa miaka 25, yani concession agreement, mkataba wa uendeshaji, lakini mkataba huo utaweza kuhuishwa kila baada ya miaka 15. Lakini mkataba huo hauna kiwango cha fee ama chaji yoyote ile ambayo KADCO itaenda kulipa serikali. Na kampuni hiyo baada ya kusajiliwa miezi kadhaa baadaye ikaiuzia serikali ya Tanzania asilimia 24 ya hisa. Kwa hivyo serikali akawa sehemu ya hiyo kampuni ya KADCO. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na masharti hayo ya ajabu ya mkataba huo, mkataba ambao kimsingi haukuweka vifungu vya ukomo, shirika hilo, kampuni hiyo ya KADCO pamoja na serikali kushindwa kuivunja kwa sababu hakukuwa na ukomo baada ya maamuzi ya baraza la mawaziri mwaka 2009, serikali ikaresort kununua zile hisa za wanahisa wengine ambao walikuwa ni kampuni ya South Africa ilikuwa inaitwa SAIF, ilikuwa kampuni ya Uingereza ilikuwa inaitwa Mott MacDonald International, lakini pia kulikuwa kuna kampuni ya Tanzania ya Interconsult ambayo ilikuwa ina hisa asilimia 4.6 tu, wakati wale Mott MacDonald walikuwa na zaidi ya asilimia 41 na wale Saif walikuwa na asilimia 30. Serikali ikakopa fedha takriban bilioni 12.5 hivi, 5.3 million USD, ikanunua zile hisa za wale wanahisa. Na maamuzi ya baraza la mawaziri yalikuwa yanaelekeza, Mheshimiwa Spika, kwamba zile hisa zikinunuliwa, sasa uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro utapelekwa chini ya mikono ya TAA. Lakini Mheshimiwa Spika, katika hali ya kusikitisha ni kwamba mpaka leo kile kiwanja kinaendeshwa na kampuni ya KADCO. Sasa ukijiuliza kama maamuzi ya baraza la mawaziri yalikuwa kwamba baada ya zile hisa kununuliwa na serikali ikakopa benki ya CRDB 5.3 million USD na TAA wale wakalipa kufikia mwaka 2014 wakawa wamemaliza lile deni. Kwa nini bado Kuna KADCO mpaka leo? Kwa nini? Hupati majibu. Lakini KADCO wale wanaendesha ile kampuni ambayo 100% inamilikiwa na serikali kupitia TR, yani msajili wa hazina, na mkataba wao ulihuishwa tena mwaka 2008 kwa sababu katika ule mkataba wa awali, mkataba una uhai wa miaka 25, lakini ikifika miaka 15 unahuishwa tena. Kwa hivyo ulihuishwa mwaka 2008 kabla hata ile miaka 15. Sasa Mheshimiwa Spika, kwenye hili unaona wazi kwamba jinsi ilivyoanzishwa hii KADCO na jinsi ilivyokuja kumpa serikali 24% na jinsi baadaye serikali ilipokuja kununua zile hisa pale mwanzoni na jinsi ambavyo hii KADCO mpaka leo bado inaendelea kuendesha na kusimamia shughuli za uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro, kuna harufu kubwa ya upigaji kwamba KADCO ni dili tupu. KADCO inanuka rushwa, inanuka mipango, na hatuelewi wale waanzilishi walikuwa kina nani, kwa nini walianzisha kampuni hii, na ni kina nani halisi walio nyuma ya hii KADCO ambao mpaka leo wanaendelea kuipa mafao na mafanikio kampuni ya KADCO ambayo haipo kihalali. Wafanyakazi wake waliajiriwa na private company, lakini mpaka leo bado wapo, wanakusanya mapato pale, hatujui yanaenda wapi, CAG hajui yanaenda wapi. Mkataba wao kama wana mkataba wa concession agreement, tulimhoji katibu mkuu alipokuja mbele ya kamati yetu akasema KADCO inaendelea kuendesha ule uwanja kwa sababu kuna concession agreement ambayo ilisainiwa mwaka 98. Tukamwambia sasa hiyo concession agreement inabaki kwa masharti yapi? Kwa sababu mkataba wa ukodishwaji manake kuna kiwango cha pesa ambacho unalipa. Kwa hivyo sasa wale KADCO hawalipi chochote serikalini, lakini wanakusanya, na kile wanachokikusanya wanakipeleka wapi, na wanakusanya kwa mkataba upi, kwa makubaliano yapi? Unakosa majibu. Walishindwa kujibu, tukawapa muda watuletee, na mpaka leo hawajawahi kuleta tena majibu ya ziada. Kwa hiyo Mheshimiwa,
Mheshimiwa KIGWANGALLA, nalinda muda wako, hebu nisaidie.
naam.
Hii KADCO inaitwa bado KADCO. Kule BRELA ni nani mmiliki halali wa hii kampuni kwa sasa? Ni nani mmiliki? Bado ni wale waliokuwepo ambao walishalipwa ile 100% iliyolipa serikali, ama kuna mahali hapo imebadilika imekuwa ya serikali? Yaani kwamba nikienda BRELA leo nitawakuta wale wamiliki au naikuta serikali?
Kwa sasa hivi Mheshimiwa Spika, KADCO inamilikiwa na serikali kwa 100% chini ya msajili wa hazina toka hiyo mwaka 2010.
Sasa samahani nakuuliza wewe kwa sababu ni unaonekana unazijua sana hizo taarifa na mimi nataka nizijue. Hawa kama serikali ilishanunua hii kampuni, maana yake ni ya serikali. Ni mahali gani inatokea tena kurejea kwa wale watu ambao walikuwepo tangu mwanzo?
Mheshimiwa Spika,
Mi nataka kuelewa tu, sio kwamba wewe ndio serikali, maana hii ni ya kwetu sisi, hii ni taarifa ya kamati. Ni taarifa ya kamati, kwa hiyo nataka nifahamu vizuri.
na kuelewa vizuri Mheshimiwa Spika, na actually huo mkanganyiko unaopata wewe ndio mkanganyiko alioupata CAG, ndio mkanganyiko tulioupata sisi, na ndio maana tunaona kwamba hakuna haja ya kuendelea kuwa na KADCO.
Labda swali langu la mwisho, kama serikali imeshalipa 100%, huo mkataba unatambuliwaje? Yaani mpaka kuna maswali ya kuhuishwa, wanahuisha kitu gani ambacho hakipo? Kwa sababu serikali si ilishanunua 100%. Sasa ni mkataba gani tena unaoendelea mpaka unahitaji kuhuisha tena na ukasema haujaisha? Haujaisha vipi wakati?
Aha. Mheshimiwa Spika, mkataba ulisainiwa mwaka 98. Ilipofika mwaka 2008 kukawa na hoja kwamba KADCO wameshindwa kufanya uendelezaji kadri ulivyokuwa mkataba wa awali wa mwaka 98 na hivyo mkataba ule uvunjwe. Sasa katika kikao cha baraza la mawaziri ikaonekana kwamba waende wakanegotiate ili kuvunja ule mkataba. Wale KADCO ambao ni wabia wa serikali kwa kipindi kile cha awali wakakataa kuvunja ule mkataba. Walipokataa kuvunja ule mkataba, ndipo serikali sasa ikaamua kununua zile hisa za wale wanahisa wengine ambazo nimesema alikuwepo Mott MacDonald International alikuwa na asilimia 41, alikuwepo Saif alikuwa na asilimia 30, alikuwepo Interconsult alikuwa na asilimia 4.6, serikali alikuwa na asilimia 24. Kwa hivyo serikali akawalipa wale ili waondoke. Lakini kabla ya mkataba ule serikali kuamua kununua zile hisa mwaka 2009, mwaka mmoja nyuma 2008 mkataba ule wa awali wa concession agreement ile ikahuishwa upya mwaka mmoja kabla. Kwa hivyo inapaswa kuisha mwaka 2023. Kwa hivyo leo hii wanasema wanaendelea kuitumia KADCO kuendesha uwanja wa ndege wa Kilimanjaro kwa kutumia concession agreement. Sasa concession agreement na nani? Kama KADCO ni mali ya serikali kwa asilimia 100, serikali inampa kampuni nyingine tena ambayo ni ya kwake haki ya kutekeleza majukumu ambayo yangepaswa kutekelezwa na TAA. Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Spika, kwenye maamuzi ya baraza la mawaziri, maamuzi yalisema hivi categorically kabisa, very explicitly kwa lugha ya kisheria kwamba KADCO, share za KADCO za wale wabia binafsi zinunuliwe na serikali, na zikishanunuliwa na serikali, uwanja wa ndege wa KIA urudishwe chini ya TAA ili auendeshe kama ambavyo anaendesha viwanja vingine vyote vya ndege ikiwemo kiwanja kikubwa zaidi hapa nchini cha Dar es Salaam. Lakini hilo halijawahi kufanyika toka 2010 mpaka leo. Na sababu anayosema ni kwamba hiyo 2000 huo kinachofanya wasiondoe KADCO ni concession agreement ambayo ilisainiwa wakati serikali akiwa kwenye ubia na wadau wa sekta binafsi hao niliowataja. Kwa hivyo ndio mkanganyiko tunaousema, na unachokiona kwa kuwa kule kwenye KADCO wanakusanya mafao na yale mafao sasa hayaji kwenye mfuko mkuu wa hazina, yanaenda kwenye ile kampuni ya KADCO. Ndio tunasema kuna harufu ya kwamba pengine hii KADCO inawanufaisha baadhi ya watu ambao wako nyuma yake. Kwa hivyo ndio maana hawataki kuiondoa. Nafikiri nimejieleza vizuri Mheshimiwa Spika. Na kwenda kwenye hoja yangu ya pili. Mheshimiwa Spika, napenda kuzungumzia swala la mradi mkubwa wa kimkakati wa reli ya kisasa SGR. Mheshimiwa Spika, kulitokea hoja hapa bunge, nafikiri kwa bunge la budget, ambapo ilionekana kuna utata kwenye namna tenda ya awamu ya 5 ya mradi wa SGR ilivyotolewa kwa njia ya single source kwa kampuni inayotokea nchi ya marafiki zetu Republic of China. Ikaonekana kwamba majibu yaliyotolewa hapa ni kwamba single source kwenye phase 5 ya SGR imefanya tumepata mkandarasi kwa gharama nafuu sana, na hii ni reli iliyokuwa inatoka Tabora kwenda Kigoma. Lakini waheshimiwa wabunge waliochangia ile hoja, nakumbuka walisema huyo aliyepewa ni yule ambaye ametekeleza awamu ya 3 ambayo inatoka Mwanza mpaka Isaka, na kule kwenye ile line hajafanya kazi yoyote mpaka sasa. Huu takriban ni mwaka wa pili hajafanya chochote. Kwa hivyo inakuwaje ameongezewa kipande cha Tabora kwenda Kigoma? Hiyo ndio hoja iliyokuwepo. Sasa mimi hoja yangu Mheshimiwa Spika, ni kwamba mwezi Agosti mwaka huu TRC wametangaza awamu ya 6 ambayo inatoka Uvinza kwenda Gitega, nchi ya jirani ya Burundi, kupitia Msongati, na wametangaza open tendering process, competitive bidding, ushindani unaruhusiwa. Kwa maana hiyo wamerudi kwenye kile ambacho walikikataa. Sasa kama single sourcing ambayo wameitumia kwenye kipande cha kutoka Tabora Kwenda Kigoma imetupa ahueni. Kwa nini kwenye awamu hii ya sita wamerudi tena kwenye ushindani, wakati mwanzoni walisema ushindani haulipi? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilipenda kuhoji swala hilo na pengine kuomba bunge lako tukufu liridhie kufanya uchunguzi maalum wa namna zabuni zote za mradi huu mkubwa wa kimkakati zilivyotolewa ili tuwe na majibu yaliyo clear bila kutubabaisha babaisha. Lakini pia Mheshimiwa Spika, napenda kuzungumzia eneo la pili kwenye mradi huu wa SGR. Pale Dar es Salaam reli ya SGR inapaswa kuingia bandarini, na ifahamike kwamba kwenye biashara ya uchukuzi kwa njia ya reli kinacholipa zaidi ni mizigo, ni cargo, sio hata abiria. Kwa hivyo cargo kwa kiasi kikubwa inapaswa kuchukuliwa bandarini moja kwa moja ili kwanza kuongeza efficiency ya bandari, lakini pili kule kuna mapato makubwa zaidi kulinganisha na mapato ya abiria. Sasa miradi hii ya SGR inavyotolewa, Mheshimiwa Spika, inatolewa kwa njia ya design and build, kwamba anayebuni ule mradi, anafanya usanifu wa ule mradi ndiye ambaye atajenga mradi husika. Ilikuwaje serikali ikaingia mkataba wa kujenga reli ambayo ilianzia pale juu pale stesheni kuja mpaka Morogoro na ikafuata awamu ya pili kuja mpaka Makutupora bila kuweka link ya kuingia bandarini, port link? Kwamba walikuwa wanawaza nini? Mkandarasi amedesign reli alafu hajaifikisha bandarini, alafu sasa hivi sasa wanaanza mchakato wa kutangaza kipande cha kutoka pale stesheni kuingia bandarini na kinawasumbua kidogo kwenye design. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, nilipenda kulizungumzia hilo kwa sababu linaleta utata namna ambavyo reli itakuja kulendi kule bandarini, kwa sababu bandarini ni chini na hapa stesheni ni juu, na sasa inasumbua, magari yatapita wapi? Nafasi kule ndani inasumbua, itakuwaje? Sasa ilikuwaje wakadesign mradi wa kuendeleza bandari na huku juu wakadesign mradi wa SGR, lakini bila kuweka link ya moja kwa moja ya hivi vitu viwili, lakini pia bila kuweka link ni namna gani watu wataingia na kutoka bandarini kwa miguu, kwa magari na kwa treni, kwa njia nyingine zozote zile ambazo zinapaswa kutumika. Design ya miradi mikubwa kama hii, Mheshimiwa Spika, inapaswa kufuata njia ambayo inaitwa multimodal designing, kwamba unapo design logistics za sehemu lazima ufanye consideration ya aina zote za usafiri na uchukuzi zitakazopita katika eneo hilo, iwe kama kuna urahisi wa kufika kwa ndege, kufika kwa helikopta, kufika kwa baiskeli, kufika kwa miguu, kufika kwa trams, kufika kwa gari, gari za abiria, gari binafsi. Ni lazima uweke consideration ya mambo hayo. Sasa sisi bandari yetu na hii SGR vilipodesigniwa, mradi wa kutanua bandari ulivyodesigniwa na mradi wa SGR ulivyodesigniwa, hawakufanya hiyo multimodal kind of designing. Kosa hili pia, Mheshimiwa Spika, unaliona kwenye mradi wa BRT. BRT imekuwa designed kwa gharama kubwa sana ukilinganisha na BRT nyingine ambazo zimejengwa katika nchi mbalimbali duniani. Sisi ya kwetu tunaendana na nchi moja tu ya Colombia. Walipo design wanamwaga zege ya takriban inchi 10, 12. Ni zege nzito sana kiasi kwamba wangeweza kwa hapa juu kuweka provision ya tram, yani treni nyepesi ya kupita mijini. Na hapo Mheshimiwa Spika, inapaswa kuzingatia kwamba jiji la Dar es Salaam kwa sensa ya juzi limekutwa na watu karibu 5.6 million, na kwa siku watu wanao move, wanao commute katika jiji la Dar es Salaam wapo kati ya 400,000 mpaka 500,000. Sasa usafiri huu wa BRT ndani ya muda mfupi tu utapoteza mantiki yake, hautoweza kuwasafirisha watu kutoka eneo moja kwenda jingine kwa ufanisi ambao ulitarajiwa wakati wa designing, kwa sababu kwanza designing ilifanyika zaidi ya miaka 20 iliyopita. Wakati huo jiji la Dar es Salaam lilikuwa lina wakazi waliokuwa wanakadiriwa 4.3 million. Leo hii imeshafika hapo, na kama tunaenda hivi kwa trendi hii, miaka 30 ijayo Population ya Dar es Salaam itadouble, pengine tutakuwa na wakazi zaidi ya milioni 12. Sasa hapo maana yake ni nini? Kama hukufanya multimodal designing, ukaweka provision ya barabara za juu, ukaweka provision ya trams kwenye hiyo BRT hapo hapo, maana yake huo mradi ni white elephant. Na tumekopa kwenye hii awamu ya kwanza dola 150,000 za Kimarekani na ambazo tunazilipa sisi wa Tanzania kupitia kodi zetu. Kwa hivyo tunatarajia wataalamu wote wanapodesign hii miradi wasitutie hasara. Sambamba na hili, Mheshimiwa Spika, napenda kuchangia kuhusu uendeshaji sasa wa hiyo line ambayo sisi tumekopa kama nchi. Mheshimiwa Spika, juzi hapa nimeona kwenye vyombo vya habari kwamba BRT ile line inakodishwa kwa kampuni ya nje. Mheshimiwa Spika, bahati mbaya sana BRT is not rocket science. Sio science ya kurusha rocket kwenda mwezini ama kwenda kwenye sayari nyingine. Ni kitu rahisi sana. Line iko pale, unaweka basi juu yake, dereva analiendesha, linasimama kwenye vituo vyote, watu wanapanda na kushuka. Kwenye sehemu ya ticket unaweka tu mfumo, ukishaweka ule mfumo immediately unaanza kucharge. Lakini leo hii Mheshimiwa Spika, analetwa mwekezaji wa nje kuja kuendesha BRT. Mwisho wa siku akipata faida anaondoka na pesa zake zote kupeleka nje ya nchi. Nini maana ya local content tunayoizungumza kila siku? Mheshimiwa Spika, tuna waendeshaji wakubwa wa mabasi hapa Tanzania na mabasi yanaenda sehemu mbalimbali. Mtu anasema anaendesha mabasi 50, 100 yanatoka Dar es Salaam yanakwenda bara kwenye mikoa mbalimbali, na wanaweza hizo operations. Kuna uspesho gani kwenye kuendesha mabasi katika jiji la Dar es Salaam? Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, Mheshimiwa Spika, Dar es Salaam kulikuwa kuna usafiri dedicated wa UDA mpaka mwaka 1983 ambapo serikali iliamua kuwaruhusu waendeshaji binafsi kwa sababu UDA ilionekana kushindwa kubeba mzigo wa uchukuzi katika jiji la Dar es Salaam. Baada ya waendeshaji binafsi kuingia, mwanzo wa madaladala kuingia, leo hii Dar es Salaam tuna mabasi takriban 7,000 yanayochukua watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine na yanamilikiwa na takriban watu 5,000 mbalimbali.
Dakika moja, malizia, kengele ya pili ilishagonga.
Mheshimiwa Spika, pamoja na ajira ambazo zinatolewa kwa wanaoagiza yale mabasi kuyaleta hapa nchini, wanaofanya ukarabati wa mabasi kwa maana ya magereji na mafundi garage, lakini pia mamantilie wanaouza chakula kwa hao makondakta, mataniboi pamoja na mafundi wanaofanya kazi kwenye hizo garage, sheli mbalimbali ambazo zinapata watu wenye madaladala wanawekeza, wanaweka mafuta. Zote hizi Mheshimiwa Spika, kwa ujio wa BRT maana yake hizi ajira zote zinakufa, na hizi ajira zikifa ni takriban ajira 20,000 mpaka 30,000. Hizi ajira zikifa, tulitarajia basi walau yale mafao ya uwekezaji tulioufanya kwenye BRT basi yabaki hapa nchini na yasichukuliwe na mtu ambaye anatoka nje ya nchi. Kwa nini serikali, Mheshimiwa Spika, haikuweka utaratibu wa kumlazimisha operator atakayetoka nje atakapokuja hapa nchini basi lazima awe na partnership ya lazima na kampuni ambayo leo hii inaendesha BRT?
Haya, asante sana.
Kwa nini hakukuwekwa hayo masharti?
Haya, asante sana.
Naunga mkono hoja.